Moja kati ya mtihani mkubwa ambao tumeupitia katika siku za hivi karibuni hasa kwenye national team ni eneo la milingoti mitatu pale. Golikipa. Mara nyingi anacheza golikipa ambaye hapati nafasi ya kucheza kwenye ligi ndani.
Na anacheza kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao. Tunamwongelea mtu kama Aish Manula. Aish Manula ni goalkeeper ambaye kwa sasa kwenye klabu yake tunaona hapati nafasi ya kucheza. Ni kutokana na ubora wa goalkeeper ambaye yupo Kamara. Lakini Aish Manula akija national team anacheza kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao. Na analindwa mara nyingi akiwa golini na mabeki ambao wanao. Na Deo kaligusia eneo la mabeki, kiukweli hapo Tanzania tunaweza tukasimama vifua mbele, lakini haiwezi ikawa timu bila maeneo yote kukamilika. Kwenye eneo la beki tuko vizuri, lakini hapa pia ukakasi kwenye eneo la goalkeeping. Tunamuona Aish Manula sasa hivi hapati namba. Ukimtoa Aish Manula, tilisi anayemfuatia tutamuongelea Ali Salim, tutakuja kumgusa mtu kama Metacha
Beno.
Metacha Mnata.
Mnata. Afu unakutana na Beno kina Masalanga huko, lakini unakuta first choice ziko pale, utamkuta Ali Salim, Metacha na Manula. Ni eneo ambalo pia benchi la ufundi linatakiwa liliangalie kwa umakini. Kuna wachezaji ambao sasa tunaenda kuface nao macho kwa macho. Ukimwongelea mtu kama Osman, yeye ategemei kutokea tu katikati, anaweza kuswitch kucheza kama winga akawakwepa mabeki wa katikati, akaamua kucheza na fullbacks. Kama atawakwepa mabeki wa katikati, it means kwamba yuko rahisi sana kulisogelea lango. Langoni atakuwa yupo nani?
Tumekutana na Serhou Guirassy, Tukamshangaza.
Yeah. Yeah. Yule alikuwa yani yule ni striker ambaye anasimama eneo ambalo hata beki yoyote anakuwa ni rahisi kucheza naye. Guirassy hawezi kuswitch kutokea pembeni. Yeye utamkuta mara zote yupo katikati. Lakini Osimhen tunamuona mara kadhaa hata kwenye finali ya Ivory Coast mara zote alikuwa akitokea pembeni. Ni formation ya mwalimu inamtaka iwe hivyo na ana uwezo huo. Tunatakiwa sasa tufanye nini? Benchi la ufundi kwenye eneo la goalkeeping. Kwa sasa hivi huwezi kwenda Simba ukamwambia walau kila mechi ufanye rotation, Manula lazima acheze. Kocha naye anahitaji matokeo. Ni hawa wachezaji ambao wanaonekana na wao wenyewe wanauelewa. Tukiongelea swala la goalkeeping, magolikipa wote wazawa ndio muda wao sasa kwenye jitihada zao. Haupati nafasi kwenye kikosi, nje ya kikosi unafanya nini? Uwe na jitihada binafsi ambazo sisi tutegemee kuzitumia jitihada zako kwenye mashindano ya awali. Tunaongelea Chani na mashindano ya Chani atakuwa ni kama go ahead nzuri, itatupa taswira nzuri, kipimo sahihi, iwe tutaweza kuqualify kuchukua au hatutaweza kuqualify, lakini hiyo ndo kipimo sahihi cha sisi kwenda kuitazama AFCON ambayo tunaiendea mwezi Disemba.
Kipimo, au Kuqualify tayari tumesha qualify.
Yeah.
Au maana yako ilikuwa ni kutoa taji.
Kutwaa taji. Yeah, kama tutachukua au la. Lakini benchi la ufundi sasa ndo hata kama watapata walau muda wa kuanza kuongea. Unajua, mtayarishe mchezaji kwanza kiakili. Hawa mabeki, hawa makipa ambao tunao na hawapati nafasi, benchi la ufundi wanawaandaa vipi kisaikolojia? Kama watakuwa na hiyo process, naamini hata watakuwa hawapati nafasi nje ya vikosi, watakuwa na jitihada binafsi ambazo kama wataweza kumaintain itakuwa ni faida kwa timu ya taifa hapo tunapoelekea kwenye CHAN, tunapoelekea na AFCON. Kama wenyewe watashindwa kujitambua, hao makipa, hao washambuliaji ambao sisi tunawategemea. Tukitaja washambuliaji, ukimtoa Samatta, hapo mbele utamkuta nani? Crispin Ngushi. Ndo zao ambalo tunalo. Utamkuta nani? Clement Mzize, lakini Mzize, yeah, Clement
Yupo kila Saaduni.
Nasro Saaduni, eh?
Mzize. Kuna Nasro Saaduni.
Sawa.
Yeah.
Sasa bwana.